Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, na yeye pia bwana ameamua kutoa listi ya wasanii wake waliofanya vizuri mwaka 2022. Kama nilivyokwisha kukwambia isee, sasa hivi ni mwendo wa malisti tu. Ni mwendo wa malisti tu. Mange Kimambi ameweza kutoa listi ya kapu ambazo zilipendwa sana mwaka 2022, na sasa hivi bwana kahamia kwenye listi ya wasanii waliofanya vizuri kweli kweli mwaka 2022. Ukiachilia mbali na listi ambazo walizianzisha Sallam SK pamoja na Babu Tale, akaja Mkubwa Fella na watu wengine kadha wa kadha. Sasa hivi bwana Mange Kimambi pia naye ameamua kuingia kazini na kuandika listi yake na kutoa listi yake ya watu waliofanya vizuri, wasanii waliofanya vizuri mwaka 2022, majina yao yakazungumziwa, wakafanya kazi nzuri, wakafanya kazi zilizoenda kimataifa na vitu kama hivyo. Tunafahamu Mange Kimambi ni shabiki mkubwa wa Alikiba. Kwa hiyo kwenye listi yake hatukosi kumuona Alikiba akiwa kwenye namba za juu kabisa. Tunafahamu Mange Kimambi ni rafiki mkubwa wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hatutashangaa kumkuta Diamond kwenye namba za juu kabisa. Lakini pia tunafahamu Mange Kimambi ni shabiki mkubwa wa kapo ya Diamond pamoja na Zuchu. Kwa hiyo hatutashangaa kumkuta Zuchu kwenye namba za juu kabisa na watu wengine kadha wa kadha. Cha msingi kaa na mimi karibu niweze kukusogezea kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi kweli kweli, ni muda tu ndo hautoshi mtu wangu. Mambo ni mengi kweli kweli, ni muda tu ndo hautoshi mtu wangu. So jaribu kukaa chini kabisa kwa sababu mambo ni mengi kweli kweli. Sasa Mange Kimambi amekuja na kupost hapa list yake ni ya watu watano tu walioshiba. Ni watu watano tu walioshiba. Watu watano tu walioshiba, na utashangaa kinyama kwamba bwana Diamond Platnumz hayupo kwenye listi ya Mange Kimambi, ambapo Mange Kimambi anasema kwanza kwake ni Alikiba, wa pili kwake ni Zuchu, wa tatu kwake ni Jay Melody, wa nne kwake ni Harmonize na watano kwake ni Nandy. Hao watano tu walioshiba kutoka kwake Mange Kimambi. Anakuambia kwanza ni Alikiba, wa pili ni Zuchu, wa tatu ni Harmonize, wa tatu ni Jay Melody, wa nne ni Harmonize, wa tano ni Nandy. Diamond Platnumz, Rayvanny, Vanny Boy, Marioo, Jux, sijui nani hawapo kwenye listi ya huyu mdada. Kina Mbosso, sijui akina nani hawapo kwenye listi ya Mange Kimambi. Sasa twende kwenye maelezo. Maelezo anasema hivi. Kama nilivyosema, kila mmoja ana uhuru wa kusema listi yake. Anasema kwamba na listi sio sheria, ila tuwe wa kweli tu. Kiukweli utu na utulivu ilikuwa ni national anthem, na kila mtu alikuwa anaimba, iwe mitaani, iwe redioni, iwe wapi. Utu na utulivu ya kwake Alikiba ulikuwa ni wimbo wa kitaifa na mataifa. Kila mmoja alikuwa anaimba kwa mbwembwe na bashasha. Anasema tunachoangalia sio utoaji wa nyimbo nyingi sana, ila ni nyimbo zipi zilikonga nyoyo za watu wengi. Alikiba mziki wake unaishi na hauchoshi kusikiliza. Mimi hadi leo aje ikipigwa naona kama ni wimbo wangu mpya. Ila kiukweli naongea wala sio chuki. Nyimbo za Diamond Platnumz nikisikilizaga wiki moja tu naanza kusikiliza tena, kwamba wiki moja tu sisikilizi tena na kuwa tayari nimeshazichoka. Wimbo pekee ambao bado nausikilizaga ni Mtasubiri ambao alifanya na Zuchu. Huo ndo wimbo pekee mwaka huu ambao haujatuchosha. Tuje kwa Jay Melody, kila kona hakuna ambaye hajasikiliza wimbo wa Nakupenda, japo video yake kaniboa sana. Zile background sounds na ndege wanalia na maji sijui aliweka za nini. Zuchu hakuepeki kwenye listi kiukweli, katuburudisha sana mwaka huu. Harmonize na Nandy wamefanya vizuri sana mwaka huu. Niongezee tu ya Marioo Kwamba niongezee tu Marioo na Jux na wao pia wamefanya vizuri, lakini kwenye tano zake bora Diamond Platnumz hayupo kwa sababu anadai nyimbo zake zinachosha. Nilipomaliza masomo nilipata kazi yo. Mange Kimambi anakwambia nyimbo za Diamond Platnumz akisikiliza wiki moja tu kashazichoka. Huenda mtasubiri sana, ndio wimbo ambao kiukweli ametokea kuupenda, lakini hizo nyimbo zingine zote ni hovyo kabisa, ni hovyo kabisa. Mtu wangu ni hovyo kabisa. Komenti za waja ni nyingi, wakajaribu kuongea kwa hiki ambacho Mange Kimambi ameweza kukiandika, na hapo huyu hapa anasema kwamba ni balaa na nusu, kwa sababu kwamba nimependa list yako, yani wewe kama mimi kabisa. Kwa sababu kwamba Alikiba kwani katoa nyimbo gani mpya mwaka 2022? Mara ya mwisho najua nyimbo yake ya Aje, nyingine kashirikishwa. Ila Mange Kimambi hapo uchawi ni nani kaingiza pesa mingi mwaka 2022 kuburudisha hata Faza Christmas anaweza hiyo kazi ya kuburudisha. Ni kwamba tu uchawi ni kwamba nani aliyeingiza pesa nyingi mwaka 2022 na sio kuburudisha, kwa sababu hata Father Christmas Jesus Christ was born on Christmas Day anaweza pia kuburudisha. Hapa akaja akasema kwamba seriously, anasema kwamba huwezi kuchukia, kuna nyimbo nyingi tu baada ya Aje. Kama Oya Oya au Tuna Utulivu, Asali. Eti leo anasema tunajua nyimbo ya Aje tu, kwa sababu kwamba mimi ni Ruby, Alikiba, Aslay, Nandy, Whozu na Gigy Money. Kata kwamba Alikiba, albamu ya Alikiba ilitoka last year. Hizo Utu na Utulivu zote ni za last year, so tuongelee mwaka 2022 ila sio mwaka 2021. Ila why mnabishana wakati namba zipo? Just to check numbers za hiyo mwaka 2022 ndo tutajua nani alikuwa juu zaidi ya mwingine. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.